Kuweza kutupeleka kwenye mabadiliko makubwa ya kiteknolojia katika usimamizi wa manunuzi ya serikali. Tunatambua kwamba fedha nyingi ya serikali inapitia kwenye kufanya manunuzi, takriban zaidi ya 70%. Kwa hiyo kupitia uboreshaji wa matumizi ya teknoloji katika ufanyaji wa ununuzi, tunategemea kwamba serikali itanufaika kwa kiwango kikubwa sana, hususan katika usimamizi wa fedha za umma. Thamani ya fedha itapatikana, lakini pengine pamoja na uwazi na uwajibikaji utakuwa umeboreshwa zaidi, kwa sababu mfumo wenyewe ulivyoandaliwa, masuala yote yanafanyika ndani ya mfumo ukilinganishwa na mfumo uliokuwepo. Sasa kuelekea utekelezaji wa maelekezo ya serikali kwamba ifikapo tarehe 1 Oktoba mwaka 2023 taasisi zote za serikali, hususan hapa naongelea mamlaka za serikali za mitaa, zinatakiwa zianze kutumia mfumo wa mpya wa manunuzi. Sasa kwa maana ya mkoa, sisi kazi yetu moja ni kuhakikisha kwanza unaandaliwa mpango kazi wa kutekeleza masuala yote muhimu ambayo yanatakiwa kufanyika kabla ya halmashauri zetu kuanza kutumia mfumo. Kwa hiyo sisi na wenzetu tumekubaliana mpango kazi wa kuelekea huko, lakini zaidi sisi kazi yetu kama mkoa ni kuzisimamia halmashauri kuhakikisha kwamba bila kuchelewa, bila kukosa, ifikapo tarehe 1 mwezi wa 10 zote zinatumia mfumo mpya wa manunuzi wa NeST. Katika hilo tunatarajia kwamba kwenye level ya wakurugenzi wenyewe, kwa sababu wao ndo wasimamizi katika maeneo yao, tunatarajia kwamba na wao watasaidia zaidi kusimamia mfumo huu uweze kufanya kazi. Na pengine nitoe wito kwa wataalamu ngazi ya halmashauri, wataalamu hao ambao wamepata mafunzo, kwanza kazi yao ya kwenda kupeleka ujumbe huu, kupeleka maarifa haya kwa wenzao, ili mfumo uanze kutumika, ni eneo ambalo hatuwezi kulikwepa. Kwa hiyo kazi yetu pia ni kufuatilia kuhakikisha wenzetu kama ni mafunzo yamefanyika kwenye ngazi hizo, ili ifikapo tarehe hiyo elekezwa mfumo uanze kutumika vizuri. Toe rai kwa wenzetu wanaosimamia mfumo, kwa maana ya mamlaka ya ununuzi wa umma PPRA, kwa sababu bado wao ndo walezi wa mfumo kwa sehemu kubwa, na kama walivyoahidi kwamba wao wana kazi kubwa ya kuhakikisha mfumo unafanya kazi kikamilifu kwa upande wa kiufundi, ili kuhakikisha mfumo wa internet na mfumo wenyewe unapatikana kikamilifu muda wote bila kukosa. Lakini hatimaye tuamini kwamba hilo likishatekelezwa tutakuwa tumeenda vizuri, tutasikia azma ya serikali kutaka kudhibiti manunuzi sambamba na matumizi ya serikali.
Faida za mfumo huu wa NeST ukilinganisha na mfumo wa zamani wa TANEPS. Faida ya kwanza, huu mfumo uko wazi sana ukilinganisha na ule mfumo wa TANEPS, kwa sababu mfumo unahusisha stakeholders kama watumishi, lakini wazabuni, lakini pia inahusisha na mamlaka ya idara zote. Kwa hiyo unakuta kila mchakato unapoanza mpaka unapofika mwisho, kila mmoja ameshiriki kwa uwazi na unatoa majibu ya moja kwa moja. Kwa hiyo ile hali ya usiri na udanganyifu ambao ulikuwa wakati mwingine unaweza kujitokeza kwenye mfumo uliopita, kwenye mfumo huu unakuwa haupo. Lakini pia unaondoa ile mianya ya rushwa, imeziba kabisa mianya ya rushwa kwa sababu ya uwazi wake uliokuwepo na michakato yote. Lakini pia inapunguza ile mrundikano wa pepa wa karatasi, makaratasi. Kwa hiyo unakuta kuanzia mwanzo wa mchakato mpaka mwisho kila kitu kinakuwa kwenye system. Kwa hiyo hata ile uwezekano wa kupoteza nyaraka na Na kuongeza zile kesi za hoja za halmashauri kwa mfumo huu itapungua kwa kiasi kikubwa kama sio kuisha kabisa. Faida nyingine, inawajengea uwezo wataalamu wa manunuzi, kwa maana kwamba pale ambapo walikuwa wanafanya manunuzi bila kufuata taratibu kwa sababu ya hali halisi iliyokuwepo itaisha. Lakini pia hii inawasaidia vitengo vya manunuzi pamoja na fedha kuendana na utaratibu na kuwaforce watawala kuanzia ngazi za juu mpaka kwenye wakuu wa idara husika, kwamba zile tabia walizokuwa nazo tangu awali za kwanza interest, kwamba kwa kuwa anakuwa na interest ya kitu fulani kwa mtu fulani anafanya moja kwa moja, lakini kwa mfumo huu inakuwa imewakataza kabisa, yani wanajikuta kwa namna yoyote hawana uwezo wa kuanza mchakato na kumaliza peke yao bila kufuata utaratibu wa serikali. Kwa hiyo.
Tulikuwa katika mafunzo ya NeST ambayo ni mafunzo yanayohusisha jinsi gani wazabuni wanaweza wakafanya kazi za kutafuta tenda na serikali. Kwa ujumla, awamu iliyopita tulikuwa kwenye mfumo uliopita ambao ulikuwa unaitwa TANEPS. Ukilinganisha TANEPS na NeST, tofauti ipo, na NeST imekuwa ina uwazi zaidi kulinganisha na ile TANEPS, kwa maana kwamba wazabuni sasa wana uwezo wa kuangalia mambo mengi ambayo yanayoendelea katika mfumo tofautisha na ile TANEPS ilivyo. Kwa hiyo ukiangalia ni faida kubwa. Lakini pia mbali na hiyo kuna swala la muda. NeST inatumia muda mfupi ambao ukilinganisha na TANEPS. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye TANEPS ambavyo vilikuwa vinaongeza kwenye TANEPS vilikuwa vinaongeza milolongo, kwenye NeST vimepunguza. Kwa hiyo hiyo kwa haraka inasababisha mchakato wa manunuzi kuwa wa haraka, na hiyo ndio faida kubwa kwa serikali. Vile vile masuala ya gharama, kwamba serikali zilikuwa kidogo inaingia gharama kubwa kwenye kulipa kwenye TANEPS, lakini sasa hivi tunakoelekea kwamba NeST itakuwa na gharama ndogo. Kwa hiyo hiyo pia ni faida kwa serikali.